Naitwa Salumu Ulimwengu, ni kaimu mkuu wa chuo katika chuo cha ufundi stadi Mabalanga. Chuo hiki kipo katika kata ya Mabalanga, wilaya ya Kilindi, katika mkoa wa Tanga, na chuo hiki kiko umbali wa kilomita 22 kutoka Handeni mjini na kilomita 87 kutoka halmashauri ya wilaya ya Handeni. Tumefanikiwa kushirikiana na wananchi kupata wanafunzi 64 mpaka sasa, na katika wanafunzi hao wanafunzi 26 ni wa kiume na wanafunzi 38 ni wa kike. Pia vile vile katika kuihakikishia jamii kwamba maana jamii hii ya Mabalanga pamoja na wilaya ya Kilindi na mkoa wa Tanga kwa ujumla wana matazamio ya kutarajia matokeo ya haraka kutokana na ujuzi ambao vijana wanapata, ili kuweza kuwaaminisha katika hilo na kuweza kushirikiana nao. Chuo cha VETA Mabalanga kimejipambanua kwa kushirikiana na jamii moja kwa moja, hasa taasisi zingine za serikali zinazotuzunguka, kwa kuweza kushiriki nao kazi mbalimbali ambazo zinahitaji nguvu kazi na ujuzi kutoka VETA. Kwa mfano, tumeweza kujenga choo cha matundu 6 katika shule ya sekondari Mkuyu na kuweza kupiga ripu choo hicho na kufanya skimming pamoja na kufanya ukarabati wa darasa na ofisi ya kubadilisha sakafu, ambayo hiyo imeongeza chachu na imeweza kuitangaza VETA vizuri. Lakini pia vile vile tumeshirikiana na shule ya sekondari, shule ya msingi ya Mabalanga ambayo iko karibu zaidi na chuo, umbali kama kilomita 2. Shule hii ilikuwa ina madawati ambayo ni reject na yalikuwa yamerundikwa katika chumba kimoja. Baada ya kutembelea na kukagua, mie pamoja na mwalimu wa useremala tukakubaliana na mwalimu mkuu kwamba tunaweza tukasaidia zoezi hilo. Kwa hivyo basi, siku ya jana tumeweza kufanya ukaguzi na kuona kwamba tumekarabati madawati 45 ambayo yataokoa idadi kubwa ya vijana kutoka kukaa chini na kuanza kuyatumia, na tunashukuru kwamba yataanza kutumika kesho kwenye zoezi la kitaifa la mitihani ya darasa la 4. Kwa hiyo mchango wetu umeanza kuonekana na tutaendelea kushirikiana na taasisi zinazotuzunguka pamoja na wananchi na jamii ili waweze kuamini na kuona ujuzi ambao unapatikana na mchango wa VETA na taifa kwa ujumla uweze kufahamika moja kwa moja kwa wananchi.